Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tunaanza kusoma darsa zetu hizi za namna ya kujifunza jinsi ya kusoma Qur'ani, na tunaanzia mwanzo kabisa kwenye kujifunza herufi za Kiarabu, kwa sababu huu ndio msingi, herufi za Kiarabu. Na kitabu chetu hiki kinaitwa Soma Kisomo Changu, Iqra Qiraati, Soma Kisomo Changu, hilo ndio jina la kitabu. Kwa hiyo wameanza hapa watunzi, Allah walipe kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ametupatia herufi hapo. Kwanza kabisa kuna alif na hamza, kisha kuna herufi ba kama unavyoona hapo. Hii a ni hamza na ba ni herufi wengine wanaita b. Kwa hiyo hapo ni a pamoja na ba. Kwenye somo letu hili tunaanza na fatha. Fatha ni alama ambayo ikija kwenye herufi inakufanya uisome kwa sauti ya a. Mfano inakuwa ni a, ba, ta na mfano hivyo. Shekli zinaamua kama herufi utamke a au utamke i au u. Kwa hiyo itakuwa ni a ikiwa na fatha, kama hapa hii hamza ina fatha, kwa utatamka a. Ikiwa ina kasra utatamka i. Ikiwa na dhamma utatamka u. Kwa hizo ndio shekli tatu: fatha, dhamma na kasra. Pia tutakuja kuona hapo mbele inshallah sukun. Sukun tutakuja kuona hapo mbele, lakini kwa sasa tunaanza na herufi hizi pamoja na fatha. Fatha hii ndio ambayo inafanya hii hamza uisome a na hii b uisome ba. Kwa utasoma a ba, ndivyo ameanza hivyo mtunzi. Kisha akatoa mifano kwenye jedwali tatu. Kwa kuna upande wa kulia, kwa katikati na wa kushoto. Kwa hiyo sisi tutaanza kusoma upande wa kulia kutoka juu kwenda chini, kisha tutakuja upande wa katikati, kisha tutakuja upande wa mwisho. Anasema mtunzi hapo, hizo ni herufi mbili a a, zote mbili hizo a a, zote zina fatha. Kisha naenda chini anasema ba a ba a, anashuka tena anasema a ba ba a ba ba. Kwa hiyo utaona kwa anakupa herufi rahisi, kisha anaenda kwenye ugumu kidogo ili uzoee kutamka hizi herufi na kuziunganisha. Kisha anasema a ba a a ba a, kisha ba a a ba a a, kisha ba ba a ba ba a, kisha a ba ba a ba ba, kisha ba a ba. Hiyo ni b, kisha hamza, kisha b, ba a ba, kisha a a ba a a ba, na ya mwisho ni a ba a a ba a. Kisha naendelea mtunzi anasema ba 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 ba, hizo ni b mbili hizo, herufi mbili. Kisha naendelea anasema a ba a ba, kisha ba a ba ba a ba, kisha ba ba a ba ba a, kisha a a ba a a ba, kisha ba a ba ba a ba, kisha ba ba a ba ba a, kisha ba a a ba a a, kisha ba ba a ba ba a, kisha ba a a. Huo ni mstari wa katikati, jedwali la katikati. Kisha jedwali la mwisho nasema a ba a ba, kisha ba a ba a, kisha ba ba a ba ba a, Kisha a ba a, a ba a, kisha a ba ba, a ba ba, kisha a a ba, a a ba, kisha tena a a ba vile vile, kisha ba a ba, ba a ba, kisha a ba ba, a ba ba, kisha a ba a, a ba a. Mpaka hapo kurasa huu unakuamisha, lakini akaandika chini hapo ihfadh, maana yake hifadhi, hifadhi. Kwa hiyo hapa kimsingi tumesoma herufi tatu, kuna alif, kuna hamza, kuna ba. Sasa hii alif huwa haikai peke yake, huwa inaunganishwa na hamza. Kwa hiyo alif na hamza mara nyingi zinaunganishwa pamoja, kisha ndio unasoma kama ina fatha kama hapo unasoma a, alafu b ni kama ambayo tumeiona hapo, hiyo haina shida. Kwa hiyo hifadhi hizo tumesoma herufi mbili, herufi tatu. Anasema hifadhi, alafu akaandika mbele a ba, a ba, a ba. Kwa hiyo huo ni ukurasa wa kwanza na umeishia hapo. Ukurasa wa pili anasema mtunzi ametoa tena herufi mbili hizo. Herufi ya kwanza ni ta, herufi ya pili ni tha, au wengine wanasoma the pamoja na te, herufi mbili hizo. Kwa hiyo hii ni ta, inatamkwa ta ta, na hiyo pia inatamka tha tha. Kwa hiyo hapa zote zina fatha. Kwa hiyo kama ina fatha utasoma ta, na hii nyingine utasoma tha, kwa sababu zina fatha zote. Kwa ta ina fatha inakuwa ni ta, na tha ina fatha inakuwa tha, hivyo hivyo. Kisha ametoa mifano kama hapo juu. Tunaanza na upande wa kulia, nasema ta tha, ta tha, kisha ba ta, ba ta. Kwa hiyo anaunganisha herufi hizi mbili pamoja na zile ambazo tulisoma ukurasa wa kwanza. Kwa ameweka be hapo, ba ta, kisha anasema tha a ta, tha a ta, kisha a tha tha, a tha tha, kisha ba ta tha, ba ta tha, kisha a ba ta, a ba ta, kisha ta tha a, ta tha a, kisha a ba ta, a ba ta, kisha ba tha a, ba tha a, kisha ba a ta, ba a ta, kisha a ba ta tha, a ba ta tha. Kisha anaendelea jedwali la kati, anasema tha ta, tha ta, kisha a ta, a ta, kisha tha ba ta, tha ba ta, kisha tha ta a, tha ta a, kisha ta a tha, ta a tha, kisha ta tha ba, ta tha ba, kisha a ta ba, a ta ba, kisha ba tha a, ba tha a, kisha a a ta, a a ta, kisha ba a tha, ba a tha, kisha a ba ta tha, a ba ta tha. Na hii jedwali la kwanza pia alimalizia kwa a ba ta tha, herufi nne hizo ameziunganisha. Kisha tunaenda upande wa kushoto, upande wa mwisho, anasema tha ba, tha ba, kisha tha ta, tha ta, kisha ta a ba, ta a ba, kisha ba ta tha, ba ta tha, kisha ba tha a, ba tha a, kisha a ta tha, a ta tha, kisha ta tha a, ta tha a, kisha ba a ta, ba a ta, kisha ba tha ta, ba tha ta, kisha tha a ta, tha a ta, kisha a ba ta tha, a ba ta tha. Akaandika chini hifadhi, ihfadh, hifadhi, a ba ta tha, a ba ta tha, a ba ta tha. Sasa hizi herufi ambazo tumezisoma mpaka hapa, kwanza ni alif na hamza, hizo hazina shida. Alif inafahamika, hamza inafahamika, lakini tukianzia herufi ba, herufi ta na herufi tha. Herufi hizi tatu zote zina nukta ingawa ziko tofauti. Kwa hiyo herufi ba ina nukta moja chini, herufi ba ina nukta moja chini. Herufi ta ina nukta mbili juu, hiyo ni herufi ta, na herufi tha ina nukta tatu juu. Kwa hiyo jitahidi kufahamu hizi tofauti, zitakusaidia katika kutofautisha herufi hizi, hasa hapo mbele tutakapokuja kuunganisha maneno. Kwa hizi nukta ndio zitakwambia kwamba hii ni ba na hii ni ta na sio tha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ndiye mjuzi zaidi.